Jina langu ni Profesa Dos Santos Silayo, Kamishna wa Uhifadhi, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TFS. Leo tumefanya ziara katika shamba hili la miti la Biharamulo ambayo ni shamba linalotegemewa kuwa la pili kwa ukubwa, likizalisha miti kwa ajili ya biashara mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya uhifadhi. Mti jamii ya misindano kwa kitaalamu unaitwa Pinus caribaea uliopandwa katika eneo hili, na tathmini imeonyesha kwamba mti huu unafanya vizuri sana katika maeneo haya ya joto kuliko miti mingine ya jamii hii ya misindano. Matumizi sahihi kabisa ya mbao na mahitaji mengine na kukidhi au kupunguza uhitaji wa miti kwa ajili kutoka misitu ya asili baada ya uvunaji kuanza katika eneo hili. Huu ni miti iliyopandwa ya kwanza kabisa katika eneo hili wakati shamba linaanzishwa. Tunapoendelea mtaona zaidi miti mingine midogo na jinsi inavyozidi kuwa katika hali ambayo ni ubora kabisa. Hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya kama TFS na tunaamini wananchi wetu watatuunga mkono. Asante sana.
Hata tunaanzisha huu msitu huu, ni wachache sana walituunga mkono, walituona wabaya, lakini sasa hivi tumekuwa rafiki wa kila mtu.
Imekuwa ni fursa kwa kweli.
Kama hivyo watu wameruhusiwa kulima pamoja, lakini tutakuwa tunafanya camping. Ndio maana kuna maeneo yataachwa kwa ajili ya camping. Kwa hiyo watalii wanakuja wanafanya camping. Kungekuwa kuna misitu, swala la camping lisingekuwa. Na nimemwelekeza hapa mhifadhi mkuu afikirie kujenga hoteli moja nzuri humu ndani. Nzuri. Hata tukisema sasa tunafanya semina na waandishi wa habari kanda hii tunaweka humu. Kwa nini? Tunataka kupromote utalii kona yote ya Tanzania.